Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo yanazungumzwa mengi, mambo yanasemwa kila sehemu. Vipi huyo mchezaji, mbona hatujamuona tangu asajiliwe? Mbona hatujui kiwango chake? Ukitazama kwa upande wa klabu ya Yanga msimu huu, wamesajili wachezaji wengi wenye ubora mkubwa. Wachezaji wengi waliosajiliwa ni kuziba mapengo na udhaifu kwa msimu uliopita ambayo yalijionyesha. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga waliongeza zaidi beki mmoja, viungo watatu na mshambuliaji mmoja. Hapa namzungumzia Jose Malisa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alisajiliwa kutokea huko ligi ya Angola. Lakini pia klabu ya Yanga ikamsajili Gael Bigirimana kutoka ndani ya klabu ya Glentoran ya huko Ireland na aliyewahi kucheza ligi kuu ya huko Uingereza ndani ya klabu ya Newcastle. Kwa upande wa klabu ya Simba kwa upande wa klabu ya Yanga wakaongeza mchezaji mwingine kutoka ndani ya Simba ambaye ni Bernard Morrison, winga huyu ambaye tayari ameweza kuonyesha kwamba yeye atakuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia hawakuishia hapo, wakamleta moja kwa moja Lazarous Kambole kutoka Kaizer Chiefs. Usajili wa mwisho ni wa Stephane Aziz Ki kutoka ndani ya ASEC Mimosas ambao ni usajili mkubwa kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini kuna taarifa ambayo imetoka siku ya hii leo kuhusiana na Lazarous Kambole. Kwenye sajili ukizitazama zote za wachezaji ambao wamewasajili kwa upande wa klabu ya Yanga, Lazarous Kambole mpaka sasa bado hajaweza kuonyesha cheche zake kwa sababu hajaweza kutumikia mchezo wowote wa kimashindano kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia taarifa ni kutokana na majeraha ambayo amekuwa nayo tangu mchezo ambao anacheza wiki ya Mwananchi, michezo ya ligi yote miwili hajaweza kucheza. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga, taarifa ambayo imetoka hii leo ni kwamba wanatazama namna ya kuvunja mkataba wa mchezaji huyo na kuangalia mchezaji mwingine kabla ya dirisha halijafungwa. Hii yote ni kutokana na matakwa pia ya baadhi ya viongozi kusema kwamba mchezaji huyo anaonekana kwamba atakaa kwa muda mrefu na majeraha yake ambayo ameyapata. Kwa hiyo kwa upande kama klabu inabidi watazame namna ambavyo wamsajili mshambuliaji mwingine, na ndio maana mkasikia taarifa kuhusiana na Sisa Manzoki kwamba anahitajika na klabu ya Yanga. Ni kweli pia Yanga walituma ofa ndani ya klabu ya Vibes kutokana na majeraha ambayo aliyokuwa nayo Lazarous Kambole ambaye anaonekana kwamba ni majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga wakatazama kwamba avunjiwe mkataba na asajiliwe mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo hii unaona namna ambavyo Yanga hawakuwa makini kwenye usajili huu wa mshambuliaji huyu Lazarous Kambole ambaye aliachwa moja kwa moja na klabu ya Kaizer Chiefs kutokana na mkataba wake kumalizika. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Yanga kwa sasa wanahaa kwamba kabla ya tarehe 30 waweze kuona namna ya kuvunja mkataba wa mshambuliaji huyo kutoka nchini Zambia ambaye hajaweza kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Kwa upande wako, una lipi la kuzungumza juu ya klabu ya Yanga kutaka hatima ya mshambuliaji huyo kumuondoa na kuvunja mkataba kutokana na majeraha ambayo alionayo? Je, hawakuwa makini? Na je, ni kipi hasa ambacho walikiona kwa Kambole mpaka wakamsajili? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.